Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ya kimichezo ambayo ni kubwa, na leo habari ambayo ni kubwa zaidi ni kuhusiana na mkutano mkuu ambao Young Africans wameweza kufanya, mkutano ambao huwa mkutano mkuu unafanyika mara moja kwa mwaka, na kama ilivyo ada bana, Young Africans tayari wamekwisha kufanya mkutano wao mkuu na Engineer Hersi amekwisha kuwathibitishia mashabiki wa Young Africans kwamba bado wapo salama na wategemee mambo makubwa ambayo wamepanga kuyafanya. Lakini jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilisubiri kwa udi na uvumba ni kuhusiana na nani ambaye anakuja kuirithi mikoba ya kocha mkuu Profesa Nabi ambaye ameiacha Yanga kwenye mafanikio makubwa katika michuano ambayo wameshiriki katika msimu uliopita kuanzia ndani na hata michuano ya kimataifa. Sasa kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Sasa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe ameweka wazi kwamba shauku ya mashabiki, shauku ya wadau wa soka kuhusiana na nani ambaye anakuja kurithi mikoba ya kocha mkuu Profesa Nabi, basi viongozi wa Young Africans wanaitambua na wanaifanyia kazi, na muda wowote kutoka hivi sasa basi kocha mkuu atatangazwa, kwa sababu hivi sasa tayari wamekwisha kuanza mchakato wa kuangalia CV za makocha ambao wameomba kuitumikia klabu hiyo, na kuweza kufahamu ni yupi ambaye ataweza kuwafaa kwa msimu unaokuja wa kimashindano ili kuja kutimiza azma na matakwa ambayo mashabiki wengi wanatamani kuyaona na wanatamani kuyapata ndani ya klabu yao. Lakini vile vile Kamwe amesema mchakato mwingine ambao Yanga wanaofanya kwa hivi sasa ni kuongeza kikosi, na katika kuhakikisha kwamba kikosi chao kinakuwa imara zaidi, tayari wamekwisha waaga wachezaji kadhaa akiwemo Abdalla Shaibu, akiwemo pia Bernard Morrison, Dickson Ambundo pamoja na Tuisila Kisinda, na wapo wengine ambao wanaweza wakaagwa ili kutoa nafasi kwa wachezaji wapya kuweza kuingia, na ili kocha anapokuja aweze kukuta kikosi kimekwisha kukaa imara. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba inakuwaje Young Africans wanawacha wachezaji na kusajili wengine angali bado kocha mkuu hajafika. Sasa ni nani ambaye anasajili wachezaji hao? Uhalisia ni kwamba nategemea, hata mimi nitamani sana Young Africans wao wamekwisha kumtangaza kocha ili yeye ndo aje atoe orodha wachezaji ambao anawataka, kwa sababu kuna makocha ambao huwa wakitoka eneo fulani wanapenda watembee na wachezaji fulani. Kama ambavyo Profesa Nabi ameondoka ndani ya Yanga, unaweza kukuta akatamani aondoke na baadhi ya wachezaji pia ndani ya Yanga ili anakoenda kaanze safari vizuri. Lakini hata hivyo bado Young Africans wenyewe wanayo nafasi, kwa sababu kocha Nabi kabla kuondoka naamini aliacha ripoti kwamba ni maeneo gani ambayo anatakiwa kuweza kuyafanyia maboresho zaidi, na ndio hao wachezaji ambao wanakuwa wanategemewa kuongezwa ili kuja kuziba mapengo ambayo kocha mkuu anakuwa ameyapendekeza. Lakini hiyo inakuwa inachochea zaidi kwa wachezaji ambao wanakuja kujua kwamba kumbe mimi nimeingia ili eneo natakiwa nicheze ili nisije nikatoka kama ambavyo mchezaji aliyepita ametolewa. Lakini vile vile ni kwamba Young Africans wanahitaji kumpata kocha bora ili kuweza kutibu matumaini au kuweza kuwapa majibu, kutolea majibu kwenye yale matumaini ambayo mashabiki hivi sasa wanayo, kwa sababu Nabi ameacha deni kubwa ndani ya Young Africans. Ameondoka akiwa amevunja rekodi ambazo hazijawahi kutokea, ikiwemo kufika klabu ya Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho kwa kocha anayekuja itakuwa ni kibarua kizito na lazima akubali kupambana ili aweze kufiti kwenye kiatu ambacho Nabi amekiacha. Kinyume na hapo itakuwa ni shughuli pevu kweli kweli. Una maoni gani kuhusiana na Young Africans, wamlete kocha wa aina gani, na ungependa awe mzawa au atoke nje, awe na kigezo kipi kikuu ambacho unakifikiria mtazamaji? Hebu niambie kupitia hilo eneo la kutolea maoni, na mimi ujumbe wako nitausoma na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Endelea kuifuatilia Umela Media kila inapokuwa inaitwa leo, na nikwambie tu kwamba hapa ndio sehemu sahihi utakapopata habari zote za ukweli na uhakika katika uwanda wa michezo na burudani.